Mwanzo kabisa wakati natangaza Operation Sangara mwaka 2018 niliwaambia wananchi kwamba kwa mtu yoyote yule anayetaka kufilisika aendelee kufanya shughuli hizi za uharamu katika hizi shughuli za uvuvi, hawezi kupona. Na kwa kweli tutaendelea kuwakamata na doria hizi hazitakuwa na mwisho. Leo hapa tunateketeza hizi nyavu ambazo ni vipande 20,000 na 30,000, na kuna vipande vingine vingi tumeviacha kule, vingine bado vina kesi mahakamani, zinaendelea na kesi mahakamani. Kwa hiyo zile zenye kesi mahakamani zote tumeshindwa kuzileta hapa kwa sababu kesi bado inaendelea. Ni zaidi ya vipande 50,000 na kitu ambavyo viko kwenye magodauni sasa hivi vinasubiria utaratibu wa kisheria ukamilike ili nazo hizo nyavu tuje tuziteketeze. Kwa hiyo kuna wavuvi waliokuwa wanaendelea kufanya shughuli za uvuvi haramu kwa kutumia nyavu haramu, lakini pia kuna wafanyabiashara walioendelea kuzalisha nyavu haramu na wengine kuingiza nyavu haramu kutoka nje ya nchi na kuleta hapa nchini kwetu ili ziweze kutumika. Kwa hiyo wale wote tumekuwa tukiwakamata. Wale wenye viwanda kote tumefanya ukaguzi tunawakamata. Wale wenye wanaoingiza nyavu kutoka nje ya nchi na wenyewe wote tunawasaka tunawakamata. Na wale wanaoenda kuvua majini wote tunawasaka tunawakamata. Na wale ambao wanatorosha mazao yetu na wenyewe wote tunawasaka tunawakamata. Kwa hiyo tutaendelea kuteketeza hizi nyavu haramu kila tunapozikamata na kila tunapozibaini. Na naendelea kusema kwamba hatutachoka katika hilo. Hata sasa hivi tunapozungumza hapa, doria na operation zinaendelea ziwa lote katika kanda zote. Na wengine walitarajia kwamba yawezekana kabisa sasa hivi muda wa uchaguzi kama watu walivyozoea, na baadhi ya viongozi walishazoea ikifika uchaguzi wanawaambia wananchi kwamba ingieni tu mkavue. Sasa hivi tuko kwenye uchaguzi, hakuna mtu anayekatazwa kuvua kwa kutumia nyavu haramu. Sasa nataka niwaambie viongozi, nataka niwaambie wananchi. Kwanza, kiongozi yoyote asiingie kwenye mtego wa kuhalalisha hizi rasilimali za taifa, kuzihalalisha kwa ajili ya gharama ya uchaguzi. Uchaguzi unaoendelea hauna uhusiano na ulinzi wa rasilimali za nchi. Na viongozi wengine ambao wanatafuta sifa za kupitia rasilimali za taifa waache. Wewe umekosa sifa za kuchaguliwa kule, unaanza kuzizungumzia rasilimali za taifa kwamba eti mimi nikipewa nafasi ya kuwa kiongozi wa cheo chochote, diwani, mbunge na nafasi zingine, ataruhusu uvuvi haramu. Sasa viongozi wote wale, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge wa vyama vyote, wasijiingize katika hili. Ulinzi wa rasilimali za taifa utakuwa ni wa muda wote. Serikali haitaenda likizo katika ulinzi wa rasilimali zake, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko kwenye doria. Uchaguzi ni kesho kutwa tu, lakini serikali hii iko kwenye doria. Tutakuwemo kwenye doria leo na mpaka hata siku hiyo wanapoenda kupiga kura. Na hata kama mko wangapi, watu mtakamatwa hata siku yenyewe ya kura yenyewe. Na doria hizi zitafanyika mpaka siku ya uchaguzi, na baada ya uchaguzi zitaendelea. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanategemea kwamba muda wa uchaguzi huu wanaweza kuutumia vizuri kufanya uvuvi haramu, wasahau. Serikali hii haitaenda likizo, tutaendelea kufanya operation mpaka siku hiyo hiyo. Na mimi mwenyewe Mpina, waziri wa mifugo na uvuvi, hata siku hiyo nikiwa naomba kula kule, hata napiga kukagua masanduku ya kula, nitaendelea kusisitiza timu zangu huku kuzikagua kuona kwamba zimeenda kila eneo kuhakikisha kwamba wavuvi haramu wamekamatwa na kutiwa nguvuni. Kwa hiyo wito kwa wananchi wangu kwamba sasa hakuna sababu ya kuendelea na uvuvi haramu. Serikali imeshasema hapana, na hatua hizi tunazozichukua ambazo tumeshasema kwamba hazina mwisho na hazina ukomo zitaendelea. Kwa hiyo wito kwa wananchi ni kuacha na haya mambo ya uvuvi haramu. Wale wanaovua kwa uvuvi haramu wachukue nyavu halali waende wakavue. Wale ambao wanafanya biashara ya nyavu waende wakanunue nyavu halali waje kuuzia wananchi. Wale wanaozalisha viwandani wafuate miiko ya leseni zao ya kuzalisha nyavu zinazoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Tukienda namna hiyo, na wale wanaotorosha rasilimali kwenda nje ya nchi, na wenyewe tutaendelea kuwakamata kila leo. Kwa hiyo nao waache, kwa sababu sasa tukiukamata tunakutaifisha kabisa mzigo. Zamani tulikuwa tunawakamata, tukimkamata tunamwambia alipe faini tu kidogo, na badala yake mzigo ule anaulipia tu kodi ya kawaida. Sasa hivi tutataifisha magari yao, tutataifisha mali hizo zinazotoroshwa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo mtaendelea kupata hasara kubwa.
Kwa hiyo kuikwepa hii hasara ni kukubali misingi iliyowekwa, ni kukubaliana na maelekezo ya sheria yanavyosema. Ukifanya hivyo hakuna mtu atakukamata, hakuna mtu utamkuta anakamata nyavu zako, hakuna mtu utamkuta anakamata mtumbwi wako, hakuna mtu utamkuta anakamata zana zako za uvuvi. Kule Mara tumekamata jumla ya boti 18 ya kutoka nje ya nchi, nchi ya jirani ya Kenya na nchi ya jirani ya Uganda. Tulikamata 11 ukanda mwingine na ukanda mwingine tukakamata 7. Kwa hiyo jumla 18 boti na engine. Hizo boti na engine tulizozikamata, mahakama imeamuru zile boti zote ziwe mali ya serikali na wale wote wahusika wote wametiwa nguvuni.